Mungu yu pamoja na wewe katika hali zote. Aliahidi akasema atakuwa pamoja na mimi na wewe mpaka ukamilifu wa nini? Maanake mvua inyeshe, jua liwake, Kristo yuko pamoja na mimi. Nimefanikiwa katika habari ya hapa duniani, sijafanikiwa, Kristo yuko pamoja na mimi. Niko kitandani ninaumwa au nimepokea muujiza, Kristo yuko pamoja na mimi. Niwe na pesa mfukoni, nisiwe na pesa mfukoni, Kristo yuko pamoja nami. Maana ndoa tuliyoingia na Kristo ni ya milele na milele na milele. Nisikie kigelegele kwa mabibi harusi wa Yesu. Unajua dunia ina namna inataka kuaminisha watu. Na ndio maana Paulo akawaandikia Warumi ya kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanywe upya kwa kugeuzwa mitazamo yenu au nia zenu. Amen. Hallelujah. Ukisikiliza huko kote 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 watu wanakuambia, "Hey bwana, ishara ya kuwa na Mungu ni kwamba huna changamoto." Sasa ninasema haya nikiunganisha kipindi chetu cha asubuhi. Nilitaka tu niunganishe mambo mawili alafu niendelee kila ambacho Bwana amenituma niseme na wewe. Uko tayari kusikia? Yesu hakuja kuleta raha. Umesikia vizuri eh? Nimesemaje? Yesu hakuja kufanya nini? Hakuja kuleta raha. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kama ukubaliani pia ni haki. Wangapi hawakubaliani na mimi? Usiogope. Wote mnakubaliana na mimi eh? Unajua tulichokuwa tunajifunza asubuhi ndio maana yake. Sentensi ya kwanza nilitoa summary katika tulichojifunza asubuhi kwamba Yesu hakuja kuleta raha. Sasa changamoto katika kizazi chetu, tunafanana na Israeli kipindi Yesu anakuja. Wao walijua Masihi atakapokuja atawaondoa kwenye utawala wa Rumi. Amen. Ndio maana wakashindwa kumwamini. Wakasema sasa huyu Masihi kaja, mbona bado tunatawaliwa? Sasa kuna picha mbili. Sasa nitairekebisha hiyo ya kuja kuleta raha. Nitakwambia kuna raha gani aliyokuja kuleta. Iko raha aliyokuja kuleta, ila sio ile tunaoifikiria kila wakati. Sawa sawa eh? Kwa Wayahudi wakawa wanajiuliza kwamba sasa Masihi tunaposoma kwenye maandiko imeandikwa ataketi kwenye kiti cha Daudi. Si ndio hivyo? Na ataketi pale milele. Na sasa wakikumbuka habari za wakati Daudi anatawala, raha walizokuwa nazo, wanashindwa kumwelewa huyu mtoto wa seremala. Anapojiita yeye kwanza tayari ameshaketi kwenye kiti cha Daudi, alafu yeye ndio Masihi. Hata ungekuwa wewe ungechanganyikiwa kama ungekuwa na mtazamo kama huu tulionao wengi leo. Wale wachache waliokuwa na mtazamo wa kuelewa mambo ya rohoni ndio walimuelewa Yesu. Sasa wewe umekuja, sisi tukisoma kwenye maandiko aliyetabiriwa atakapokuja ataketi juu ya kiti cha Daudi, atatawala, wala uovu hautasimama tena. Atatutoa kwenye maadui, atatutoa kwenye utumwa. Alafu wanashangaa leo dola ya Rumi bado inatutesa. Na hata baada ya Yesu kuondoka, story tulisikia asubuhi, dola ya Rumi iliendelea kulitesa kanisa na Masihi akiwa amekaa juu ya kiti cha Daudi. Unatakiwa kujua vizuri ili uweze kutulia na kusimama kwa ajili ya Yesu. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Masihi kweli alikuja, ameketi kwenye kiti cha Daudi. Sawa sawa watu wa Mungu eh? Sasa kuna mambo mawili ambayo unabii ulikuwa unaelezea. Yesu anakuja mara ngapi watu wa Mungu? Yesu atakuja duniani mara ngapi? Eh? Mara ngapi? Mara mbili eh? Si wote tunajua hiyo eh? Tunaamini hiyo. Alishakuja mara ya kwanza eh? Mara ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya kutuokoa sisi na dhambi zetu.
Na kutuweka huru na kutuunganisha na Mungu. Amen. Mara ya pili ndio shida zote zitaondoka. Umenisikia eh? Unasema mchungaji, kwa hiyo unasema ulimwenguni tuweza tukapata shida? Ndio. Haleluya. Walokole wanaweza wakapata changamoto. Jibu ni nini? Walokole wanaweza wakapata changamoto duniani. Wanaweza wakasikia maumivu. Wanaweza wakateswa na bado wana Mungu. Aha. Sasa nataka ukae kwenye huo mkao ndio utaishi vizuri. Na leo naelekea kule kule ila kwa staili tofauti kidogo. Haleluya. Usiwe kizazi cha watu wanaofikiri tuko mbinguni. Sisi sio mashahidi wa Yehova ambao wameshafika kwenye Kanaani. Sawa sawa eh? Hapa sio mbinguni. Tunaishi ndani ya ufalme wa Mungu tukiwa hapa duniani. Sawa sawa watu wa Mungu eh? Tuko pamoja eh? Lakini hitimisho la mambo yote litatimia Yesu atakaporudi mara ya pili, ambapo serikali zote za dunia zitafikia ukomo na kutabaki serikali moja tu ya mfalme wa wafalme, Yesu Kristo mwana wa Daudi. Na ndipo yale yaliyosemwa na manabii yatakapotimia katika ukamilifu wake. Ni vizuri ukaipata hiyo picha. Amen. Haleluya. Ijumaa tumekuwa tunajifunza kwa habari ya wokovu na inaelekea huko. Kuna maneno matatu watu tunasema: tuliokoka, tunaokoka, tutaokolewa. Wangapi wanaamini bado wataokolewa? Aha, Yesu akirudi, huo ndio wokovu wa mwisho na ukamilifu wa wokovu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tumeokoka. Amen. Tuliokoka siku uliposema sala yako, si nini ulipomwamini Yesu. Alafu kila itwapo leo tunaendelea kuokolewa kwa kuzidi kubadilishwa tumfanane na tumlingane Kristo. Alafu siku ya mwisho Yesu atakaporudi tutaokolewa kutoka katika tabu zote, maumivu yote, mauti, na tutaishi naye milele na milele. Wangapi wanaitamani siku hiyo ikifika uwe sehemu? Mungu wa mbinguni akubariki. Haleluya. Sasa asubuhi ya leo nataka niseme nasi juu ya jambo fulani, mambo kadha wa kadha, lakini utaniruhusu tu niyatengenezee namna fulani ya wewe na mimi kwenda pamoja. Amen. Jambo hili limekuwa ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu sana. Nimekuwa nikilisema kwa vipande vipande, lakini Roho wa Mungu ameendelea kunisukuma niliseme kwa upana kidogo. Mwalimu Abid, si uniruhusu leo nifanye tena nacheka. Teenagers, mnaniruhusu kubaki hapa leo? Teenagers, asio mwalimu wenu. Nyinyi wenyewe teenagers, hebu teenagers mnyoshe mikono. Mtanisikiliza eh? Aya, leo msikilize kidogo hapa, kuna nondo za teenagers hapa. Nataka niachilie kidogo. Kwa hiyo nikatamani mwepo kidogo kidogo mara moja moja. Msikie aliyoko kwenye chungu cha huku pia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sio kwamba siku zingine hayapo, wana mambo yao kule wanaendelea vizuri, ila leo tu nikajisikia wawepo. Sasa watu wa Mungu eh? Na leo nataka niseme tu na wewe, tuongee. Wangapi wako tayari tuongee? Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukashangaa baadaye nikaleta kiti nikakaa. Utaniruhusu eh? Utaniruhusu? Naweza nikaamua tukaleta kiti nikakaa tukaongea. Sasa jambo moja limekuwa ndani ya moyo wangu na nimelitafakari kwa muda mrefu. Muda mrefu sana. Nimekuwa nikiyafuatilia maisha yangu mimi mwenyewe na ninaangalia maisha ya watakatifu hapa na mahala kwingine kokote. Sisi ni viumbe wa kiroho. Amen. Lakini tuko katika mwili na tunaishi duniani. Pamoja na kwamba uraia wetu sio hapa, sisi ni raia wa muda wa hapa duniani.
Na tunamaanisha dunia hii ya sasa, lakini dunia ijayo tutakuwa na uraia wa kudumu pamoja na Yesu milele na milele. Si ndio hivyo watu wa Mungu eh? Kuna makundi mawili ya watu, na kundi la tatu ndio natamani mimi na wewe tuwe. Kundi la kwanza ni watu ambao wao wako duniani. Yaani wako wapi? Duniani. Namna zao zote ni za hapa duniani. Mipambano yao yote ni ya hapa duniani. Wakifanya biashara wanajua ni wanafanya hapa hapa, hawana kitu kingine sehemu yoyote. Yaani wanatumia mbinu zote za hapa duniani. Si unawajua eh? Ushawahi kukutana nao? Na wapo. Kuna kundi jingine ambalo nafikiri bila kufikiria hivyo, lakini ndivyo wanavyoishi. Yaani ni kana kwamba Yerusalemu mpya imeshashuka. Kwa hiyo namna wanavyokabiliana na mambo yote ni kwa silaha na vitu vya rohoni peke yake. Alafu ili huku kundi namna linavyofanya mambo yake yote ni silaha na mbinu za mwilini peke yake. Sisemi za mwilini mbaya, sio lazima ziwe mbaya, mbaya na nzuri. Sasa watu wa Mungu tunaelewana? Bahati mbaya sana hata miongoni mwa watakatifu wa Mungu wengi wetu tuko kwenye kundi mojawapo, huku au kule. Kuna kundi ambalo ukimwambia mtu bwana, ili utoboze unahitaji kuomba nini, mwamini Mungu, anakwambia brother, ngoja tupambane. Anaweza asiseme, lakini mtazamo wake wa ndani anajua kutoboza, ukiugua, ukifanya nini, yani vitu vyote ni mambo ya nini, yani kuna namna natakiwa kufanya, kuna mifumo imekaa hapa, kuna namna ya kufanya ili mambo yawe sawa. Watu wa Mungu wa namna hiyo wapo au hawapo? Wapo. Kwa hiyo ni ushahidi. Kundi jingine ni huku, yaani sisi sasa huku wengine, yaani ni kila kitu ni pepo, toka kwa jina la Yesu na toboza kwa jina la Yesu. Hello. Akianza biashara anakuwa na mfungo wa siku 40 kabla ya kuanza biashara. Ni jambo jema, sio jambo baya, ila nataka unielewe. Tunaenda sehemu, si ndio hivyo? Haleluya. Siku ngapi? 40. Anatoka anaenda kuanza biashara. Ukimuuliza biashara anayoifanya imekaaje, wateja wake wakoje, yaani yale maarifa tu mengine ya kawaida kuhusu biashara hajui hata moja, ila anakwambia nimepiga siku 40 naondoka katika upako wa Roho Mtakatifu na mambo yataeleweka. Wapo hawapo? Umeona sasa makundi yangu eh? Umeona hayo makundi mawili eh? Matamanio yangu wewe na mimi tusiwe kwenye kundi lolote lile, tuwe hapa. Amen. Na ndio tutakachokuwa tunajifunza. Yako mambo ambayo taelezea tena kwa maandiko vizuri. Nimekuwa nasema ziko kanuni ambazo Mungu ameziweka za kuishi hapa duniani. Ziko kanuni ambazo Mungu ameziweka za kuishi hapa duniani. Ili mbegu ya mahindi yote inahitaji vitu vingapi wana biolojia? Vingapi? Vitatu. Nini na nini? Hewa, udongo na maji. Si ndio hivyo? Kweli si kweli? Ipandwe na mlokole, ipandwe na mpagani, inahitaji hivyo vitu vitatu. Uombe na kufunga kabla ya kuipanda, au usiombe na kufunga kabla ya kuipanda. Hivyo vitu vitatu ni kanuni ambayo Mungu ameweka ifanye kazi hapa duniani. Hello? Sasa usiseme siamini katika miujiza.
Ngoja kwanza niweke hii vizuri kabla sijaendelea. Mimi naamini katika miujiza. Haleluya. Amen. Hii mbegu inaweza ikaota kimiujiza. Inawezekana. Bila maji, bila hewa, bila udongo. Kwa kuiamuru tu yote na ikaota. Tunakubaliana eh? Tunakubaliana eh? Lakini nataka ushike kanuni hii. Mungu hajataka tuishi hapa duniani kimiujiza miujiza saa zote. Utanielewa tu pole pole, twende pole pole. Na ndio maana leo nani kaja kanisani kimiujiza? Ukiacha yani kwamba hukuwa na hela Bwana amekutokelezea. Nani alipaa akaja hapa kama Filipo leo? Nyosha mkono. Filipo sa alipaa eh? Si tunajua Filipo alipaa eh? Kwa tunajua kupaa inawezekana, si ndio hivyo? Ah, hamuamini? Au mpaka muone siku moja anapaa. Filipo sa alishawahi kupaa eh? Haya. Wangapi wamewahi kwenda Kigamboni? Kama umewahi kwenda Kigamboni zaidi ya mara 5, nyosha mkono. Amina. Katika hizo mara 5 uliwahi kutembea juu ya maji? Kwa nini? Mbona ulilipa nauli na wakati Petro alitembea juu ya maji? Lakini kuna boti pale linaelea, si ndio hivyo? Na linatuvusha wapagani na watakatifu wa Mungu. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Kuna kanuni watu wa Mungu. Na kutolea mifano michache. Ukitaka kuanza kufanya biashara, wanasema uchunguze kwanza, ujue soko lako nini. Kuna mambo kadha wa kadha unatakiwa kujua. Amen. Sio dhambi. Kweli si kweli? Ukitaka kuolewa au kuoa, kuna mambo ya kufanya kujiandaa. Kweli si kweli? Sio kuomba tu. Ndio unatakiwa kuomba, lakini kuna vitu unatakiwa nifanye au ufanye ili ujiandae kuwa mke mwema. Mke mwema haji kwa maombi peke yake. Kuna tabia anatakiwa aanze kuzijenga, na ni wajibu wako, sio wajibu wa mtu mwingine kufanya. Amen. Kwa hiyo nimekata siku zangu 15 za maombi kwa habari ya ndoa yangu. Nataka niolewe au kuoa mwaka huu. Baba, katika jina la Yesu mlete. Si unajua maombi ya mkwara ya vijana, namvuta. Namvuta, yani mtu anaomba mpaka anaonyesha namvuta mashariki, mwachie. Baada ya hapo lazima tukuone unafanya maandalizi ya kawaida ya kujiandaa kuwa mume na baba. Amen. Si ndio watu wa Mungu? Ndio maana ya kuwa hapa katikati. Tuko pamoja? Hata kwenye huduma. Ngoja nikuweke. Tunataka kwenda kufanya mkutano wa Injili. Jamani, si tunaomba eh? Au nitumie huu mfano rahisi. Tutakuwa tunapanda kanisa Kibaha mwaka huu, Kibaha mjini. Haleluya. Wangapi wako excited kuhusu upandaji wa kanisa? Haleluya. Tutakuwa tunaomba eh? Na tumeshaanza kuomba, na leo nitahitaji kuna tangazo maalum kwa ajili ya hiyo. Tunaomba eh? Tunajiandaa kiroho. Lakini tunahitaji mtu aende kule ajue tukifungua tutaweka kwenye jengo gani au kiwanja gani au ardhi gani. Na huenda ukatumia madalali au madalali ambao wanatumiwa na wasioamini. Haleluya. Unajua naona watu wanasema sisi bwana ni wa kiroho sana hatufanyi. Wangapi wamewahi kutumia madalali kutafuta nyumba za kupanga? Nyosha mkono, mbona mnakuwa? Nataka nione ili nijue naongea na hadhira sahihi. Kwa sababu unaweza ukakuta wenzetu Nyumba zote ambazo umewahi kupanga, Bwana alikufunulia rohoni, ukaiona, ukainuka asubuhi, Bwana akakuelekeza mpaka ukafika kwa mwenye nyumba, ukamwambia na Bwana amesema ni 100,000 kwa mwezi, chukua za miezi 6, Mungu wa mbinguni akubariki, naomba ufunguo. Maana ndio maisha tunaotaka tuishi bila kujua. Lakini humu ndani nyinyi ni mashahidi wote, wengi humu karibu wote hapa. Kitaka kupanga nyumba, dalali gani mzuri kule Mivumoni, unamtafuta, unamwambia aina ya nyumba unayotaka. Sasa haimaanishi huombi. Amen. Sasa mtu aliyepo upande mmoja, aliyepo huku, yeye akishampa dalali kamaliza kazi. Mtu aliyeko upande wa huku, yeye angeomba tu mpaka Bwana mletee dalali, dalali ndo si Bwana mpigie simu. Dalali amuoteshe ndoto kwamba kuna mtumishi wangu anatafuta nyumba. Lakini aliyeko hapa anamwamini Mungu, Mungu atampa dalali sahihi. Amen. Atampeleka kwenye nyumba sahihi yenye ujirani mzuri, atakapokwenda kulitukuza jina la Bwana ambapo Bwana anataka awe, alafu anamtafuta na dalali, alafu anamwombea na dalali, anakuwa anaomba dalali aongozwe na Roho Mtakatifu. Umepata hayo maisha eh? Haleluya. Sasa changamoto yetu kubwa inakuja kwa sababu kuna mfano mmoja uliwahi kutokea kwenye Biblia. Kwa sababu na sisi wahubiri tunapenda kuaminisha kila mtu kwamba unajua ukitaka kuwa wa kiroho lazima uishi kimiujiza miujiza fulani hivi. Yale yale mambo yasiyofuata taratibu za kawaida ndio tunasema ndio kuwa wa kiroho. Tumeshakubaliana kuwa wa kiroho ni kumlingana Kristo. Amen. Kadri inavyozidi kumlingana Kristo. Sasa tunayatamani sana haya kwa sababu yanaondoa wajibu wetu. Mara nyingi yanaondoa wajibu wetu. Ni matokeo ya uvivu. Alafu tunajifichia kwenye ukiroho. Huo ni uvivu. Kwanza nikwambie, nikilima eka 20, kama kuna uwezekano tu wa kusema Bwana tuma malaika wapalilie, na mimi kwenda kupalilia, nitachagua kipi? Wangapi wamewahi kulima? Wangapi walipolima walituma malaika wakaja kupalilia? Lakini Biblia inasema utaamuru malaika kutoka mbinguni, na hiyo amri tunayo. Naweza kuamuru malaika wakaja, na huwa nawaamuru wananifuata. Na saa zote hata nikiwa kwenye vitishio vikubwa naweza nikaita malaika kutoka mbinguni, alafu maadui zangu wote wakatawanyika. Lakini siwezi kuwaita wakalime shamba langu. Kuna wakati wa kufanya hivyo na kuna wakati wa kutumia kanuni na taratibu za duniani. Hiyo sio maana ya kujifuatisha na namna ya dunia hii. Amen. Haleluya. Wewe unafanya kazi. Subiri kwanza niongee utangulizi afu ndo nirudi hapo. Najua tunapenda sana shuhuda zile za kwamba Bwana asifiwe, mimi nilikuwa nafanya kazi, nina certificate tu. Bwana ameniona, amenifanya kuwa mkurugenzi wa benki nchi nzima. Inawezekana. Amen. Lakini sio kwa kila mlokole. Itawezekana kwa mtu mmoja, wawili, kwa kusudi maalum la Mungu. Hiyo sio ndio njia ya maisha. Inatakiwa ujiboreshe. Mwambie jirani yako jiboreshe. Mwambie jirani yako kujiboresha ni wajibu wako. Amekuelewa eh? Kujiboresha ni wajibu wako. Ngoja nirudi enzi zetu za shule. Kuna watu walifeli mitihani vibaya sana. Wangapi mnakumbuka rafiki zenu walifeli vibaya sana? Sio walifeli kwa sababu walikuwa wasomi, kwa sababu walisema wameokoka alafu hawakusoma. Wanafunzi mnanisikia eh? Mnanisikia eh? Kulikuwa na ushuhuda zamani unatembea. Nilikuwa kwenye mtihani, mara malaika wa Bwana akanitokea, akaanza kushika mkono, nikaanza kuandika. Jamani, huyo ni mtu mmoja katika watu milioni kwa kusudi maalum. Usitembelee upako wa mwenzako, kasome. Na wanafunzi semeni amina. Lakini usisome tu hapa sasa wewe, yani mimi nitatoboza kwa sababu nasoma. Soma vizuri.
Alafu kuwa na wakati msi Bwana hata kabla ya kusoma. Maana mambo yako yote, Biblia inasema kila tulifanyalo tulifanye kama kwa nani? Kila tulifanyalo. Na kama ulikuwa hujui ni hivi, tutatoa hesabu ya kila kitu mpaka kulima shamba lako. Ukilima shamba kwa uvivu, siku ya mwisho utaulizwa. Kama ukuwahi kusikia hiyo injili, elewa. Maana ya kutoa hesabu ndo hiyo. Nitatoa hesabu kwa kila kitu, sio kuwahubiria hapa tu. Nitatoa hesabu kwa jinsi nilivyokuwa mume na baba kwa watoto wangu na familia yangu. Nitatoa hesabu mbele za Mungu siku hiyo. Nitatoa hesabu. Na mke wangu atatoa hesabu kwa jinsi alivyokuwa mke kwangu. Na watoto wangu watatoa hesabu kwa jinsi walivyokuwa watoto kwangu. Nimewahi kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Najua nitatoa hesabu. Kila mahala nilipoajiriwa, siku ya mwisho nitatoa hesabu. Na kama kuna thawabu ya kupewa nitapewa. Haleluya. Unajua watu wanafikiria thawabu tu ni pale tu ulipofanya tu kanisani. Toka nilipookoka, chochote ninachokifanya, chochote unachokifanya kina thawabu. Amen. Tunaelewana eh? Sasa mtazamo huu unatakiwa ujengeke ndani yako na ndani yangu. Najua kitu kipya kinaweza kikachukua muda mrefu kuingia, lakini namuomba Roho Mtakatifu tuelewe kwa usahihi. Imekuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Sasa mimi naamini hivi, ile pepo, unajua siku hizi kuna vitu, nimekutana na watu wengi sana kama mchungaji na mshauri wa mambo ya kiroho ambaye anakuambia, mchungaji, mambo yangu hayasogei. Amen. Kila ninalolifanya halisogei. Kuna mambo mawili. Kweli sababu zingine ni za kiroho, sababu zingine ni za kikanuni, za kimwili. Nakwambia hili kutokana na uzoefu nilionao mkubwa kwenye eneo hili. Na nikikwambia kwa asilimia kubwa ya watu wa Mungu, acha wasiookoka, wale waliookoka ndio wanakamatwa na mapepo ovyo. We mtu wa Mungu, pepo anakujaje kwanza? Kama unafanya na ile nyingine kurusha mfyatua. Sasa watu wa Mungu, changamoto yetu kubwa sana upande wetu huu wa wapendwa ni kukosa maarifa ya namna ya kufanya mambo hapa duniani. Ndio maana mambo hayasogei. Nikupe mfano. Wewe kipato chako ni 50,000, matumizi yako 100,000, utasogeaje? Kuna pepo hapo? Kuna pepo? Hakuna pepo. Labda kama pepo ndo limenisababisha niwe na kipato kikubwa. Kama ni la ulafi tutalikemea, linatoka, ulafi unaisha, unaweza kutunza na kuweka akiba ya pesa ili ufanye biashara, ili ufanye jambo jingine. Sijasema mambo ya kiroho hayapo. Sawa sawa watu wa Mungu, eh? Sijasema mashambulizi ya shetani hayapo. Usiwe upande wote. Kwa hiyo ninaposhughulika na jambo kama hilo, mimi ukija kwangu niongee na wewe kwa habari ya mkwamo wako kimaisha, nitaangalia pande zote mbili. Nitaangalia upande huu, hivyo tunafyatua. Dakika 5 tumemaliza. Amen. Nitaangalia na huku. Haleluya. Kuna story moja ilisema kuhusu mshauri mmoja wa ndoa ambaye mke mtu alienda kulalamika. Akasema, yani ndoa yangu ni moto, mume wangu yani haiwezekaniki. Yule bibi akasikiliza, akajua tatizo liko wapi. Bibi akamwambia, nitakupa dawa. Kila mmeo akigonga tu akija, kimbia moja kwa moja Kaiweke chini ya ulimi dawa hii. Hakikisha hakuna mtu anakuona. Haleluya, watu mliowahi kwenda kule, sasa Bwana ametukomboa, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, situpo tuliowahi kwenda kule, lakini Bwana ameshatukomboa, si ndio hivyo? Siku hizi tunateleza tu ndani ya Yesu. Kwa hiyo akapewa kama kimkamka hivi. Kwa hiyo kila mume wake akija, anaenda kumpokea mume wake, anachukua begi, anampeleka chumbani. Baada ya miezi miwili, ndoa safi, amani imetawala. Mama yule akaenda kwa bibi kumwambia, hey, dawa yako ile ni kali, yaani imefanya kazi. Bibi akamwambia, ile wala haikuwa dawa, niligundua shida yako na maneno mengi, mmeoka akija amechoka unampigia kelele, ukishaweka kitu hapa hutaongea, ndio maana kumekuwa na salama, nenda kwa amani na tulia. Sasa kuna ndoa nyingi tunaweza kuwa tunapambana, toka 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 ibilisi, toka ibilisi, kumbe tu tungeongea tu, ukafuata kanuni zilizopo ambazo pia zingine zimewekwa na maandiko. Enyi waume wapendeni wake zenu, enyi wake watiini waume. Ukafanyia kazi tu hiyo, hakuna pepo. Unajua tu mwanaume anahitaji kuheshimiwa, period. Ndio hitaji lake kubwa, upende usipende, mfupi mrefu, mwembamba hivi, ana hela hana hela, ni heshimu, mambo ya nyoke. Na mwanamke anapenda kupendwa kama Kristo alivyolipenda kanisa. Nipende tu, mpende tu. Ana kiburi, mpende. Huo upendo ndio utayeyusha kiburi. Haleluya. Tunaona hizo kanuni. Sasa kanuni zingine zimewekwa na maandiko. Ndio maana nimeweka vyote hivi. Alafu zingine hazijatajwa kabisa, lakini zipo, zimeelezewa kwa njia moja ama nyingine. Tumeelewana watu wa Mungu eh? Maombi yangu na matamanio yangu sisi tuwe watu wa hapa katikati. Amen. Tuyatafute maarifa, na maarifa namba moja yanapatikana kwenye neno la Mungu. Tukiyapata tuyafanyie kazi, na tutafute maarifa mengine yaliyo yasiyokinzana na neno la Mungu kwa habari ya maisha yetu hapa duniani. Tuko pamoja? Tunaelewana? Nikupe mfano mdogo wa mwisho, alafu ndo niingie kwenye neno kwa ufupi mambo fulani, alafu tutamaliza kwa mbele. Hii nilikuwa naweka msingi sababu najua hii kitu msingi wake kidogo natakiwa niweke vizuri. Sasa sikia hivi. Madaktari simpo eh? Wafamasia simpo eh? Manesi wapo. Na taaluma zingine, wahasibu kwa mfano. Wahasibu wao wanatakiwa wana kitu wanaita CPA. Kwa ukifanya unatakiwa na cheti chako hivi, kitu kama hivyo. Madaktari siku hizi ukimaliza unatakiwa kuwa na leseni. Amen. Na madereva, mtumia na madereva. Na madereva situpo. Dereva anatakiwa kuwa na nini? Jamani, leseni ni ya kiroho. Sio ya kiroho. Si ndio hivyo? Lakini utaratibu unataka hivi, ukimaliza mafunzo ya udereva kama unajua uwe na leseni, hiyo leseni ndio inakuruhusu kuendesha. Na leseni na madaraja, daraja A, C, B, C, D, E na vingine kama hivyo. Sasa tumeomba kwa mfano, Bwana amefungua milango ya kazi, alafu huna leseni, utaipata hiyo kazi eh? Kwa hiyo unatakiwa uombe alafu uwe na leseni, vyote viwili. Nimeeleweka vizuri eh? Hey. Sasa wewe unamwamini Mungu afungue mlango wa kitu ambacho hujajiandaa nacho kweli? Sisemi kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini Mungu atakuwa na kusudi maalum sana, na sio kwa kila mtu mmoja. Mimi napenda kusema hivi, na naomba nirudie kwa upole kabisa. Mungu anafanya miujiza, Mungu hafanyi mazingaombwe.
Nirudie. Nimesema Mungu anafanya nini? Sio nini? Sio mazingaombwe. Haya mengine tunataka tumfanyishe Mungu mazingaombwe. Siku moja, ni miaka mingi iliyopita, nilikuwa Uganda kwenye kanisa moja. Wakati huo niko shule, no, ndo nimemaliza chuo. Nikawa nimeitwa kwenda kuhubiri kanisa moja. Mchungaji kwa na ibada mbili, nikahubiri ibada ya asubuhi. Mchungaji mwenyeji alikuwa anahubiri ibada inayofuata. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya shamra shamra nyingi, kwa sababu mchungaji alikuwa amebarikiwa na mchungaji mwingine gari zawadi. Amen. Kwa nikiwaambiaga siku moja hapa tutapeana magari, msifikiri sijawahi kuona, nilishaona. Ndio maana ninasema na nina uhakika siku moja tutapeana zawadi. Tunakupiga, yani mtu tunakutana naye anakuambia, "Sasa mzee, Mungu wa mbinguni akubariki, chukua ufunguo." Itatokea hapa hapa. Watu wanasema kwa mashaka. Huo ubinafsi, kama Yesu atachelewa kuja miaka siku chache zijazo, tunausaga mpaka unakwisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa neno. Alafu tutapendana kwa dhati. Haleluya. Fikia kipindi unaweza ukampa mtu nyumba, kwani shida gani? Unampa funguo. Ndio, shika nyumba hii. Mungu wa mbinguni akubariki mtumishi wa Mungu. Hivyo. Sinawezekana eh? Haya, sasa siku hiyo kwa mchungaji alikuwa amepewa gari, kwa yuko amefurahi. Na mchungaji alikuwa mwanamke. Na kulikuwa na mama mwingine amerudi kutoka Uingereza. Na yeye amenunua gari. Jamani, siku hizi magari mnaona mengi mengi hivi kawaida. Zamani muujiza wa gari kwenye kanisa la Kipentekoste ibada inaweza ikafungwa. Tukaenda kulibandikia mikono. Wewe, tumetoka mbali. Ndio maana unaona siku hizi ulimbukeni mwingi sana huku. Tumetoka mbali, mtusaidie. Ndio maana ukiona wachungaji wengine anapata tu hivi gari, unaweza ukapata gari au yani inaonekana kama mbingu. He! Ni kama Yesu karudi mara ya pili. Kwa usione kama leo kipindi hicho. Yaani ilikuwa ni furaha kubwa. Sasa mimi nimehubiri ibada ya asubuhi nimemaliza, nikasema ngoja nikae na mimi nipokee kwenye ibada ya pili. Kwa mchungaji akaja akatoa ushuhuda wake wa gari aliobarikiwa na mchungaji mwingine, akaja na mwingine, na yule dada akakaribishwa aliyokuwa Uingereza. Huu ndio ulikuwa ushuhuda wake. Nakupa kwa ufupi. Bwana asifiwe, namshukuru Mungu, nilikwenda Uingereza, nilipofika kule Uingereza kibali changu kikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinachomruhusu kufanya kazi kikaisha. Lakini nikawa tunaendelea, nikachukua kibali cha dada yangu, tunafanana fanana, nikawa nakitumia, naingia pale natoka. Na sasa kutokana na kazi hiyo Bwana amenipa pesa, nimerudi na gari. Kanisa zima likasimama, mimi nilikaa. Nakwambia ukweli, sikuona cha kumtukuza Mungu hata kimoja kwenye hicho. Sawa sawa eh? Unanielewa eh? Sasa fungua Biblia yako. Si mpaka hapo nimeeleweka eh? Naweza hata nikafunga. Maana huo hasa ndio ujumbe. Sasa fungua Biblia yako nikusikilizishe mambo machache. Tutapitia, nitaomba mtu mmoja anisomee vya kutosha leo kidogo. Tutapitia tu kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ni mwanzo wa kila kitu. Amen. Mwanzo wa mambo yote uko hapa. Sura ya kwanza. Takupitisha kwenye mistari kadha wa kadha. Sasa niliyoyasema yako hivi. Wakati nasoma kwa habari ya uumbaji, kitu kimoja nimekiona katika uumbaji. Mungu alipoumba aliweka na nguvu ya kuendeleza ndani ya vile alivyoviumba. Amen. Nitakuonyesha kwa kusoma. Mtu sura ya kwanza 11 na 12, mtu anisomee. Soma tu kwa sauti kubwa. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na 12.
Amina. Muona uumbaji wa mimea ulikuwaje? Twende pole pole, nataka uone kitu. Mungu aliumba mimea ya aina ngapi? Mbili kubwa. Moja, mimea yenye mbegu zake, yaani unatoa mbegu. Si ushawahi kuona ina mbegu? Mingine una tunda, lakini hilo tunda ndani yake kuna mbegu. Amen. Unajua ni kwa nini aliumba mmea wenye nguvu wa kujiendeleza wenyewe? Mungu haumbi mmea kila siku, aliumba mara moja, alafu ule mmea unaendelea kuongezeka kwa zile mbegu zilizomo. Umenielewa mtu wa Mungu eh? Huo ndio uumbaji wa Mungu. Ndio kanuni ya Mungu ambayo nataka uishike vizuri. Ndio kanuni ya Mungu. Sawa sawa eh? Amesema wazi, yenye mbegu na yenye matunda, lakini ndani ya tunda kuna mbegu. Na hiyo mbegu maanake inazaa mmea mwingine. Na zile mbegu zingine kazi yake ndani yake Mungu alishaumba kwamba mimea iendelee kuzaa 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 mpaka mwisho. Haleluya. Kuna nguvu ndani ya vilivyoumbwa na Mungu ya kujizalisha, kujiongeza na kuongezeka. Umeipata hiyo kanuni vizuri kwenye uumbaji eh? Twende kwa samaki. Twende kwa samaki. Mwanzo 1:20 mpaka 23. Twende kwa samaki. Mwanzo 1:20 mpaka 23. Tunaona samaki na ndege. Sawa sawa eh? Maona vizuri eh? Mungu akawaumba, lakini akawaumbia na nguvu na akaachia neno. Akaachia nguvu ya kuongezeka na kuzaa. Halo? Mbegu. Ndege waendelee kuzaana, samaki waendelee kuzaana, waongezeke. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Ile nguvu imo ndani tayari ya samaki. Sio muujiza muujiza tena. Muujiza ulishaufanya wakati wa uumbaji. Kwa hiyo ili waendelee kuzaana kuna kanuni zinazotakiwa zifanyike. Si ndio hivyo? Lazima samaki dume na samaki jike wakutane ndio wazae. Hello? Tuko pamoja? Na ndege vivyo hivyo. Sasa tunaweza kwenda kwa wanyama pia hivyo hivyo. Ile 1:24 mpaka 25, wanyama wafugwao na wanyama wa kondeni. Same principle, kanuni ile ile. Iko nguvu ya kuongezeka ndani ya mbegu za mimea, iko nguvu ya kuongezeka ndani ya wanyama, ndani ya ndege, ndani ya samaki. Sasa tunakuja kwa master mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini namuita master? Yani ni master, mtawala wa hivi ambaye ni wewe na mimi. Anaumbwa mara ya mwisho. Hebu sikia design ya Mungu aliyoumba, alafu uone ndani yake ameweka nini. Alafu ndio itakusaidia kujua maisha ya hapa duniani kuna kanuni zilizopo lazima zifuatwe, pamoja na kwamba sisi ni viumbe wa kiroho. Tuko pamoja eh? Hebu jisome sasa wewe na mimi kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 28. Sikiliza hapo, naomba isomwe kwa taratibu, usikilize Mungu anasema nini. Ni hivi, kabla hatujasoma, Mungu alimuumba Adamu na Hawa au na Eva, si ndio hivyo? Mpaka kipindi cha gharika akafagia. Sawa sawa eh? Akabaki Nuhu na watoto wake. Kwa bado ni ile ile mbegu, hajaumba mara ya pili. Mungu amemuumba mwanadamu mara hii mara moja. Kwa hakuumba tena. Sasa najua huwa tunasema kwa mfano tukiwa tunaombea watoto tuna picha hii kwamba kule mbinguni kuna likabati kubwa alafu lina watoto. Haleluya. Ngoja nikwambie mimi wakati naombea wanangu na nilikuwa nikiwa mdogo nilikuwa nafanyaje? Toka hata sijaoa, nikianza kuomba nilikuwa nashika viuno vyangu. Amen. Kwa sababu Biblia inaongelea habari ya viuno. Watoto watakaotoka katika viuno vyangu.
Kwa hiyo nilikuwa ninaviamuru viuno vyangu, wakati ukifika viachilie mbegu iliyo salama na iliyotakiwa kuishi kama Mungu alivyopenda. Vijana, pokeeni huo ufunuo. Haleluya. Viuno. Sikuwahi kusema sasa baba kule mbinguni kwenye lile kabati lako, hebu nichomolee yule mtoto. Alishaweka ndani yangu uweza wa kuongezeka. Wataalamu wanasema hivi, wanabiolojia, kwa kila, mtaniruhusu wote wale wakubwa, kwa kila tendo linapofanyika mwanaume akiachia mbegu karibu milioni zinatoka, lakini moja tu ndio itarutubisha yai. Hapo ndio mtu wa Mungu unachanganya uelewa na maombi. Haleluya. Unaiamuru katika hizo, ipo nyingine ina kichaa kichaa mle ndani, unaipiga stop isiweze kurutubisha yai, alafu unaiachilia ile inayotoka kwa Bwana kwa majira na nyakati, inakwenda inarutubisha yai. Haleluya. Hapo ndio maombi na ufahamu na maarifa na kujua. Hakuna kabati la watoto mbinguni. Watoto wamo ndani ya mili ya wanadamu walioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Amen. Iko ile nguvu ya kuongezeka ndani yako na ndani yako, ya kuzaana, ya kuzalisha. Haya, twende sasa taratibu. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Amen. Vitu viwili vya msingi sana. Mimi na wewe tumeumbwa na nguvu na uweza wa kuzaana. Sisi, yani kuongezeka. Amen. Kuongezeka kwa maana ya idadi kabisa, unazaa watoto, wanakuwa watoto wako. Imo ndani yako na imo ndani yangu. Moja. Pili, tumeumbwa na nguvu ya kutawala hivi vilivyowekewa nguvu ya kuzaa ili vizaane vizuri chini ya utawala wetu. Umenipata vizuri eh? Umenielewa eh? Umenielewa vizuri? Sasa hiyo lazima ujue. Kwa hiyo ndo maana kanuni hizo zipo. Kwa hiyo mimea imewekewa nguvu ya kuzaa, alafu mimi nimepewa kuitawala ili iendelee kuzaana, nitengenezee mazingira. Jamani, palizi hazijaanza leo. Palizi zilianza na Adamu. Aliambiwa hivi, alipowekwa bustanini akaambiwa aitunze na aipalilie, aipalilie na aitunze. Kwa hiyo kupalilia ili mimea istawi hakujaanza na sisi, kumeanza toka mwanzo. Ndio maana ya kutawala vile vitu vingine. Hello? Tunaelewana eh? Kwa hiyo Mungu kamaliza uumbaji wake wote wote, alafu akatuweka sisi in charge. Msalimie jirani yako, mwambie hujambo in charge. Au hujambo foreman. Kwenye lugha yote tu, hujambo bosi, msimamizi, meneja. Haleluya mameneja. Haleluya mameneja. Watu wana wasiwasi, wewe ni meneja. Nasema Bwana Yesu asifiwe, mameneja wa Bwana. Najua kuna wengine wanajiona wanyonge sana, lakini wewe ni meneja. Unajua mwingine akisikia tu jina meneja anajiona. Mimi na wewe tumekuwa ni mameneja wa viumbe vingine vyote ambavyo Mungu ameviumba. Kuvitawala ili viende vizuri, kuvitawala vizalishane, vizaane, kuvitawala ili vitufaidishe sisi. Tulime mahindi tule, tuishi. Tuchukue samaki kutoka baharini na ziwani, tuje nyumbani, nichimbe ka kisima hivi, niwaweke wazaane, nianze kufaidi, niwe nauza. Niwachukue nyuki kutoka polini, nitengeneze mzinga, niwaweke wazaane, nipate asali, niende na moto na moshi, niwazuie wasiniume, nichukue asali nikauze, nipate pesa, niweze kuishi na kupeleka injili mbele.
Nichukue ngozi ya ng'ombe niibadilishe iwe kiatu, niuze nipate pesa, nikapande kanisa, nimbariki mtu, nijenge kanisa, nikalipe school fees kwa watoto wangu. Ninaitawala dunia ili nitumikie. Hiyo nguvu imewekwa ndani ya kila aliyeumbwa na Mungu. Na ndio maana kanuni ya kubalansisha haya mambo inakotokea, la sivyo tutabaki tu kwa tunashangilia. Sasa wapendwa, kila siku tunasema tunatamani tuwe na rais mpendwa. Rais mpendwa lazima kwa katiba ya nchi hii lazima awe mwanachama wa chama fulani. Kweli si kweli? Sasa atatokeaje kama hakuna wanachama wa vyama hivyo? Wapendwa, hatutapata. Nataka kimiujiza tu. Bwana ameinuka, amefanya, hatofanya. Alafu hatuwaandai, hata wanaoingia hatuwaandai, tunawapigia makofi tu. Bwana asifiwe. Kanisani kwetu tuna mbunge, ulimwombea hata mara moja, umemshauri, tumemwandaa, tumemfundisha. Hizi ndio kanuni tunazozisema. Tunataka vijana watakaong'ara, tunawaandaa. Je, na wenyewe wako tayari kukaa na kusikiliza, wafundishwe taratibu, mila na desturi na mambo mengine ya hapa, ili wajue namna ya kung'ara hapa duniani? Hello? Tunaelewana watu wa Mungu eh? Hey. Unafikiri ukienda kupanda kanisa ni maombi? Kuna pesa inatakikana. Jina la Bwana libarikiwe. Si ndio hivyo watu wa Mungu eh? Kuna kiwanja kinatakikana. Hapa tunachokifanya hapa, nyinyi mnanisikia sababu ya hivi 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 hivi. Hivi vitu hivi. Huu sio muujiza. Ni nguvu iliyowekwa ndani ya mwanadamu na Mungu ya kutawala mazingira yake. Akaja akatengeneza microphone ili sauti ifike mbali. Na sio lazima aliyetengeneza awe mtu aliyeokoka, watu wa Mungu. Ile nguvu imo ndani ya kila aliyezaliwa na mwanamke. Ile nyingine ya huku ndio hawana, hii ya huku ya kutembea kiroho, na wenyewe wana ulimwengu wao wanaotembelea. Miaka michache iliyopita wengi wenu hamkuwepo, siku hizi imepungua. Nakwambia tumetoka mbali. Ingekuwa kama hapo magari yamepaki hapo baada ya ibada, vijana wote mnaenda kukamata. Na alikamata gari hili katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Wangapi mlikuwepo kipindi hicho? Nyosha nijue kweli hiyo kitu imetokea basi. Nyosha juu kabisa watu wajue sitengeneze mambo yangu. Mnaona hawa watu? Haya mambo halisi. Mtu anapita tu akiona nyumba nzuri, yangu, yangu, come on. Yako. Umekuwa Siloamu wewe au shahidi wa Yehova? Ndugu yangu hapa John ni fundi wa ujenzi na mambo mengine, tume wa upatanishi. Ukimkuta siku anajenga, hakuna tofali analolipandisha kwa Roho Mtakatifu, kwamba tu ameomba ukuta huu. Mzee, utatuambia tunahitaji shuhuda kama hizo baba. Inaonekana uko mwilini sana. Yaani afike tu kwenye jengo lake anapima. Hapo anasema kwa jina la Yesu tofali panda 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 panda. Unajua ndio tunataka tuishi maisha ya hivyo. Yaani fikira zetu ziko hivyo. Alafu hatufanyi hivyo, lakini ndani yetu ndio tunakuwa tunategemea mambo yatakwenda hivyo. Nimeshamuona John sio mara moja. Jamani, John amepakwa mafuta. Amen. Lakini nikimkuta site nakuta anakata tofali na panga, anapima, anakale mnaita ni kobiro, ni kobiro. Inaitwa kobiro. Najua jua kidogo. Anashusha ili iwe imenyoka. Hanyoshi kwa maombi. Ananyosha kwa ujuzi, maarifa na ufahamu alionao. Na wasimamizi wa wajenzi wengine kama sisi wakorofi, tukikuta pamepinda huwa tunabomolesha.
Na kuna vile unambomolesha mtu ana roho. Usiseme hakumsikiliza roho. Maarifa, ufundi, ujuzi, weredi unatakiwa mahali pale. Sehemu ya weredi tutafute weledi. Sehemu ya maarifa tutumie maarifa. Sehemu ya roho tutumie roho. Na kama unaamini sema amina. Hayo ndio maisha tuliyoitiwa. Natamani tuanze kujiboresha maisha yetu katika jina la Yesu. Wale wanaotamani, uliona jamani, elimu sio mbaya. Elimu sio Mungu, lakini sio mbaya. Kama unaona unahitaji na kutia moyo, rudi shule kasome katika jina la Yesu. Ongeza maarifa. Kuwa na vitabu fulani vya upande. Siongelei sana huku kwa sababu najua huku kila siku tunakumbushana. Huku. Lakini kumbuka, usiende sasa ukazama ukawa mwanafilosofia ukasahau. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana eh? Sasa ngoja nikupe andiko moja. Unaweza ukasema, mchungaji, umesoma tu Agano la Kale. Kwanza nikupe moja la Agano la Kale la mwisho, alafu nitakupa na moja la Agano Jipya, alafu nitamaliza. Wangapi wanamfahamu Hana wa kwenye Samueli? Nyosha mkono namna hii. Yaani umewahi kumsikia, sio kwamba unamfahamu ulimuona, ile unamjua. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa tasa, amen, hana mtoto, akamwomba Mungu na Eli akamwambia enenda zako kwa nini? Kwa amani. Hebu tusome sasa hapo Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza, mtu anisomee mstari wa 12 mpaka wa 20. Litakuwa andiko langu la mwisho Agano la Kale, nitasoma moja Agano Jipya, nitamaliza. Samueli wa kwanza. Bwana anasema, Hana anasema hata akampa jina kwa kuwa nimemwomba kwa nani? Kwa lugha nyingine aliyempa ni nani? Samueli alitoka kwa nani? Nataka ujibu vipi? Mbona mnajibu na wasiwasi? Samueli alitoka kwa nani? Na uhakika? Au Hana amekosea? Amekosea au amepatia? Mna wasiwasi? Hana amepatia au amekosea? Samueli alitoka kwa nani? Good. Lakini kabla ya hapo Biblia inasemaje? Nani? Elikana alifanyaje? Alimjua nani? Lakini mtoto ametoka kwa nani? Ila aliyemjua mkewe ni nani? Tumenielewa sasa? Unaelewa mambo yanavyofanya kazi, kanuni eh? Nguvu ya kuongezeka imewekwa ndani ya mtu. Amen. Kama tumbo lilikuwa limefunga, Bwana anachofanya analifungua tu. Lakini ule utaratibu, kanuni ya kawaida lazima ifuatwe. Je, Samueli sio mtoto wa muujiza? Samueli sio mtoto wa muujiza? Amen. Unanielewa ninachokisema? Samueli ni mtoto wa muujiza, na hata baada ya kuzaliwa Hana akatimiza nadhiri yake, akampeleka hekaluni kwa sababu alijua ametoka kwa Bwana. Lakini upatikanaji wake ulifuata kanuni za kawaida. Na wote waliofunguliwa matumbo waliokuwa tasa, wote katika Biblia, wote ilikuwa ni muujiza wa Bwana, lakini kanuni iliyotumika ilikuwa ya kawaida. Ndivyo ilivyo. Biashara yako itastawi kwa mkono wa Bwana, lakini kanuni za kuipeleka zitakuwa za kibiashara. Sijui kama unanielewa. Ziko kanuni lazima uzifuate, sio zile ovu, zile kanuni zinazotakiwa. Kama unatakiwa kufungua duka saa 11 alfajiri, lifunguliwe saa 11 alfajiri. Una upako, una upako, fungua hilo duka saa inayotakiwa. Kama mvua za vuli ziko Oktoba na unatakiwa kupanda Oktoba, kapande Oktoba, usipande Disemba alafu anze kuita muujiza.
Kwa huu mwili ili afya yangu imarike, nifanye mazoezi, nisianze kuita miujiza. Kama sitakiwi kula kilo nzima ya nyama peke yangu kwa sababu sio njema kiafya, niache niwe na kiasi, nile vipande vitatu itoshe ili niwe na afya njema. Si unabugia kilo 2 za nyama alafu unasubiri muujiza Mungu akupe afya njema, mwili utapata shida. Ndio maana mwezi uliopita tukaleta watu wafundishe afya. Lengo tulichokuwa tunafanya ni kukufundisha kanuni za kuishi duniani, wewe mtu wa kiroho. Amen. Ndio hicho kilichokuwa kinafanyika ili mimi na wewe tupate hayo maarifa. Sasa kwa sababu kuna ndugu zetu siku hizi wametake advantage, wanajua kwa sababu watu wengi maarifa hakuna. Unazunguka wanatupa ahadi za uongo. Ukienda unapewa ahadi, hawataki kukwambia hii. Wanakuambia hii achana nayo. Hapa mimi nimemaliza. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu ni hivi. Tunafanya kazi tukiwa hapa katikati. Tunamwamini Mungu, tunamtumaini Mungu, Mungu anatupa maelekezo. Bila hiyo haitutoi kwenye kufuata kanuni zilizopo. Haitutoi. Amen. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Ni maombi yangu. Ni maombi yangu. Ni maombi yangu. Roho Mtakatifu akusaidia, anisaidie tuelewe hii kitu. Itatupeleka mbali. Ngoja nikwambie, kama wewe sio mwaminifu, siwezi kukuachia biashara yangu. Ni kanuni. Umeokoka hujaokoka. Ndio maana unakuta mtu ameokoka, ameajiri mtu ambaye hajaokoka, ametumia kigezo kimoja tu, mwaminifu. Nitakuachiaje hela zangu? Jamani, nimezifanyia kazi jasho, sasa nakuachia unadokoa. Kama sio mchapa kazi, ni kanuni. Lazima tufanye kazi kwa bidii, kwa kumaanisha, kwa kutoa moyo wote kwenye kile ninachokifanya. Ni kanuni katika mambo yote, ni kanuni. You cannot violate it and succeed. Hauwezi kuivunja na ukafanikiwa. It is impossible. Haiwezekani. Naamini katika miujiza, lakini Mungu hajatuita kila kitu tunachokifanya kiwe jangwani. Walipofika nchi ya Kanaani ya ahadi ambayo mimi na wewe tumeshaingia kwenye ufalme wa Mungu, waliishi kwa kufanya kazi. Mana ilikoma. Toka jangwani katika jina la Yesu. Uishi maisha ya watu waliokombolewa. Haleluya. Sasa nakupa andiko la mwisho la Agano Jipya. Mfano mmoja tunataka nikutolee. Agizo kuu la Bwana Yesu. Nataka nilitumie kwa hiki ninachokiongea. Mathayo 28, mtu tu asome 18 mpaka 20, unaweza pia ukasoma Marko 1:26 mpaka 28. Mathayo 18, Mathayo 28, 18 mpaka 20. Mathayo 28, 18 mpaka 20. Kanuni ya kuongezeka bado iko juu yetu. Anaenda ni nani? Mungu au sisi? Anayefanya wanafunzi ni nani? Anayewafundisha ni nani?
Kwa hatuwezi kusema hapa tunatarajia kukua kwa kanisa alafu tumejifungia tu hapa tunafanya kitu kimoja tu, tunaomba tu kwa mfano na kuamini. Kuna kanuni zimewekwa. Ili watu waokoke lazima twende, lazima wasikie injili. Mimi na wewe lazima twende, sisi ndo tunaenda, lakini hatuendi peke yetu, tunaenda na huyu Bwana, tunaenda na Roho Mtakatifu, lakini sisi ndo tunaenda. Amen. Ili wewe na mimi tuwe wanafunzi wazuri. Ndio maana inakuwa ni changamoto kwenye kizazi chetu. Ndio maana inakuwa changamoto. Kwenye mafundisho hauji, hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kama huji kwenye mafundisho. Haitawezekana. Utajidanganya, nitajidanganya, utapeperushwa, nitapeperushwa na kila upepo wa elimu potofu, kwa sababu sijataka. Iko nafasi yangu, iko kanuni. Ili uwe mwanafunzi lazima ukae ufundishwe, no shortcut. Hata ungeketa unaomba, utakuwa mwombaji mbumbumbu usiye na maarifa, na pepo za mapepo zitakuchukua na utadanganywa. No shortcut. Kanuni lazima zifuate. Kaa chini ya watu, nikae chini ya watu, nifundishwe, nielekezwe, nitendee kazi ninayofundishwa. Ulishamwona Yesu anabatiza? Nani huwa anabatiza? Ushamwona Yesu? Sasa kama unataka kubatizwa, si lazima uje tukubatize. Tuache haya maisha yaliyotengenezwa ya watu. Utafikiri unaishi mbinguni, bado. Yesu akirudi mara ya pili, haleluya, atakaporudi mara ya pili, haya yote hayatakuwepo. Hakuna ubatizo, hakuna kwenda kufanya wanafunzi, hakuna biashara, hakuna kazi, hakuna nini. Itakuwa ni kuimba haleluya, haleluya, haleluya kwa mwana kondoo, haleluya, mtakatifu, mtakatifu, milele na milele na milele na milele. Umenielewa mtu wa Mungu eh? Msitue jirani yako, haleluya, mtawala wa dunia. Sasa utawala sio kwa mapepo tu. Unajua tuko tu kutawala mapepo tu. Tunakemea mapepo yako chini ya miguu yangu, mpaka ng'ombe. Nikiamuru waende wapi wanaenda. Amen. Hey. Taka maua. Taka nyumbani kwako papendeze. Weka maua. Tukitaka hapa kanisani check, tunakaa mazingira hayo utafikiri hakuna watawala. Kila siku yani inaniuma kweli. Tunakaa hivi kweli hapa afu tuna watawala hapa. Sisi watawala kweli. Tukae madude yamekaa hivi, manyasi yanatuotea mpaka mlangoni. Tunakosa utawala. Utawala. Fanya sehemu inakuwa nzuri. That's management. Amen. Mwanadamu anapokosea anashindwa kufanya aliyoambiwa na Mungu, ndio tunapata majanga. Ndio juzi juzi watu wanasema, walikuwa wanaweka kwenye mitandao wanataka si tukate miti yote alafu tunakutana jangwani kuombea mvua, tukapande miti na mvua itanyesha katika jina la Yesu. Hamna cha pepo wala cha nini, hakuna miti. Panda miti, mvua inanyesha. Amen. Unanielewa eh? Toa ujinga fulani, nitoe ujinga fulani kichwani, mambo yanakuwa safi. Ongeza kidogo maarifa, tafuta mtu akupe maarifa kidogo akuboreshe. Uwe bora zaidi, niwe bora zaidi. Haleluya. Fanya kazi, nifanye kazi, lakini sio kuigeuza kazi kuwa ndio Mungu. Ndio hiyo ya kubalance. Nafanya kazi lakini nikijua wakati wa Bwana wa ibada niko ibadani, niko na Mungu wangu, tunasemezana. Sifanye kazi mpaka nakosa muda wa kuomba, wa kujifunza neno. Sasa kila siku nasikia tunasema ukitaka kuwa mwanafunzi lazima ufanye nini? Ujifunze neno. We mwenyewe hujui kusoma Biblia. Alafu eti unakaa unasema Roho Mtakatifu nifundishe. Ni kweli, njoo tukufundishe. Usimchoshe Roho Mtakatifu. Sio kwamba hawezi kufanya. Ndio maana ametuweka hapa, ameweka walimu, ukae tukufundishe.
Ndio maana tukaweka kipindi cha Ijumaa. Sisi sio wenda wazimu. Unaelewa eh? Kipindi cha asubuhi. Sisi sio wenda wazimu, tumejaa roho. Uje ufundishwe, nije nifundishwe. Ngoja nikwambie kitu, usipozifuata hizi kanuni hautakuwa kiroho. Sitaki kukudanganya. Wangapi wanapenda wahubiri wanaosema kweli? Hivi kumbe wengi mnanipenda. Hivyo hivyo. Na nitaendelea. Mniombee tu niseme kweli zaidi. Amen. Kanuni ziko wazi. Mwanafunzi akae chini afundishwe. Hajaelewa aulize. Amen. Aelekezwe na yeye akafundishe wengine, afanyie kazi aliyojifunza. Ni kanuni. Bila hiyo utabaki mchanga miaka 20 kwenye wokovu, bado simama dede, simama dede. Wakati uliookoka nao wanauchapa tu. Wanakimbia. Wewe bado unasimama dedede. Hutakuwa. Sitaki nikudanganye. Kukua hakuji kimiujiza. Tutakuombea, tutafanya kila kitu, lakini lazima ufanye kanuni iliyopo ya kukufanya mimi na wewe tukue. Sit under somebody and let them teach you. Kaa chini ya mtu akufundishe. Kubali kukemewa. Nikubali kukemewa. Kubali kurekebishwa. Ndio utakuwa, ndio mtakuwa. Hakuna anayekuwa. Wote wakubwa kwa wadogo tulizaliwa, tulikuwa vitoto vidogo vidogo hata kwenye mwili. Nani hapa alishuka mbinguni akiwa na umri huo? Kuna mtu alishuka akiwa mkubwa hivi? Wote tulibebwa hapa. Katoto kamezaliwa, katoto kamezaliwa, wote na tukakua. Usiponyonya mtoto, usipomlisha mtoto anakufa. A principle, kanuni haina mbadala. Usipokula kiroho unakufa. Kanuni haina mbadala. Hata ungekuwa unajifungia unaomba mwaka mzima umefunga, utapata mafunuo ya mapepo huko hewani yatakutokea. Mimi ndio malaika Gabrieli, nimetumwa na Ibrahimu. Na kwa sababu hujui maandiko unabeba tu. Malaika Gabrieli ametumwa na Ibrahimu. Toka lini wafu wanatuma watu? Ungekuwa umekaa ukafundishwa ungejua hii fake hii inatoka kwa shetani. Naambia toka shetani. Nasikia tu mtu linaongea ongea chochote nafundisha, si njoni hivi hivi hivi, unakwenda tu kichwa kichwa, unapeleka tu kichwa, unabandikiwa tu mikono ovyo ovyo tu, maarifa hamna. Kwa nini umeikataa kanuni ya kujifunza na kukua? Haina mbadala. Mtu anakuambia mtu, wewe fanya kazi zako zote, mimi kazi yangu ni kukuombea, unaleta hela tu. Tapeli! Wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Pazia lilishapasuka, yeye amekuwa kuhani mkuu. Mwambie kuhani mkuu ni Yesu. Lakini utawezaje hivyo? Nitawezaje hivyo? Mpaka nijue kubalance. Amen. Nimeeleweka eh? Kanuni zifuatwe. Mwambie jirani yako kanuni zifuatwe. Kanuni zifuatwe. Tukiomba, fuatilia kanuni zinazotakiwa kufanya kazi kwenye maisha yako. Zifanyie kazi, utatoboza. Useme, mchungaji mimi ameshaniombea sana hata sioni mabadiliko. Unafuata kanuni. Mimi Bwana amesema nami juu ya neno, ninakupa, ninaachilia. Lakini litafanyaje kazi? Fuata kanuni. Nikikupa hapa unabii, Bwana asema mwakani ukalime zabibu Dodoma. Unafikiri zitakuja usipoenda Dodoma kulima? Lazima ukalime zabibu, upalilie, upande kwa wakati. Usiseme kwa sababu mimi nina neno la Bwana basi nitazipanda wakati wa jua. Haleluya, wafata kanuni. Haleluya, watu tuliopewa mbegu ya kuongezeka, tuliopewa mbegu ya kuzaa na kuzalisha, wenye mbegu ya kutawala dunia na vyote ambavyo Mungu ameviumba.
Nimeeleweka eh? Tuko tayari kwa ajili ya kazi eh? Tutakwenda kustawi sana kuanzia leo katika jina la Yesu. Hiyo mbegu ya ustawi imo ndani yetu tayari. Eneo moja najua tumekuwa tuna mismisi sana ni kwenye kanuni. Na sasa kwa sababu umeelewa mambo haya, ninaamini Mungu wa mbinguni amekujalia na amenijalia na tunakwenda kutoboza katika jina la Yesu.